22 ya mwezi huu wa 8, uwanja wa Benjamin Mkapa. Njooni tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Nataka niwahakikishie NMB leo wamenunua tiketi 10,000. Wako wadau wengine watajitokeza karibuni, tutawajulisha wananunua tiketi, lakini na kwa wananchi na nyie endeleeni kununua tiketi. Siku hiyo tarehe 22 tukifika uwanja ujae. Tuishangilie Taifa Stars kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uwezo wa kuwafunga Morocco tunao, uwezo wa kubeba kombe hili la CHAN tunao, na tukifanya hivyo tutakuwa tumetengeneza historia kubwa zaidi na tutajitengenezea safari nzuri ya kuelekea AFCON. Nawaombeni sana Watanzania, kwenye mechi mbili tatu zilizopita hatujawa na rekodi nzuri sana ya mahudhurio, na hiki kitu kina madhara, sio kitu kidogo, kina madhara, kwa sababu wenzetu shirikisho la kanapopima utayari wa nchi kuwa mwenyeji wa mashindano, kigezo cha mashabiki kuwepo uwanjani ni kigezo muhimu sana. Kwa kama tutakuwa hatuji uwanjani, manake tutaonekana tumeletewa tukio ambalo sisi wenyewe hatulipi umuhimu. Sasa serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye eneo hili, na mimi nataka niwaambieni Watanzania, sio swala la kujifurahisha tu na kucheza tu. Mashindano haya yana faida nyingi ambazo kila mtu zinamgusa. Leo hii watu wanaokuja Tanzania wanalala kwenye mahoteli yetu, wanakula vyakula vyetu, wanatumia vyombo vyetu vya usafiri, wanakwenda kwenye maeneo yetu ya utalii, kila mmoja anaambulia. Nilikuwa nasema mahali juzi, unaweza ukawa mkulima wa mchele huko Kahama ama huko Kyela ama huko Ubaruku, unaona kama hayakuhusu. Tuna mchele wetu wa Mbeya ambao ni bora kuliko aina nyingi za mchele duniani. Wale wageni wakija wakiona mchele wa Mbeya, tayari tumetengeneza soko la mchele wa Mbeya duniani, sio Tanzania. Kadhalika kwenye korosho, kwenye chai, kwenye mahindi na vyakula vyetu vingi vya asili. Wageni wakija wanapenda kula vyakula vya kwetu wavione. Kwa hiyo hii ni inaitwa All African Games, mashindano mara ya mwisho yamefanyika Ghana. Tunataka yaje Tanzania. Sasa kama tutakuwa hatuji uwanjani, nani atakubalia kutupatia hayo mashindano? So lazima sisi wenyewe tuoneshe tunapenda michezo. Na tukionesha namna hiyo, vyama na mashirikisho ya michezo mbalimbali, sio soka peke yake, watatuletea mashindano kwetu. Wakituletea tutapata faida nyingi sana zinazotokana na michezo. Kwa baada ya kusema hayo mengi niliyozungumza, naomba nirudie kuwashukuru benki ya NMB kwa kujitokeza mapema kabisa kuunga mkono kampeni hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuiunga mkono Taifa Stars. Nawashukuru sana. Nipelekeni salamu zangu, salamu za serikali kwa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Madam Zaipuna, lakini hatukukamata vizuri fursa zinazotokana na mashindano haya. Ndio maana nawasisitiza sana, njooni uwanjani, twendeni tuyape thamani, tuwavutie kafu, sio tu CHAN na AFCON. Tukitoka hapa sisi kama nchi tunataka tuanze kuomba uwenyeji wa All African Games. Tulete sasa timu zote za Afrika zije kwenye mashindano mbalimbali. Hapo sasa ni soka, riadha, ngumi, kukimbia, baiskeli, sijui karate, judo. Ndugu sikufaana jamani.
Kabisa.
Na NMB ndugu zetu wamejitokeza kutuunga mkono, ni ndugu zetu, na sisi hatutachukulia, we will not take for granted mchango wenu. Tutauchukulia kwa uzito mkubwa na tutaendelea kufanya engagement na nyinyi, na bahati nzuri umesema mko tayari kuendelea kushirikiana na sisi. Milango ipo wazi. Benki ya NMB ni benki yetu. Kwa hiyo wamekuja kusapoti jambo lao, na sisi wa Tanzania tuisapoti NMB, kwa sababu anaelia na wewe ndio ambaye atacheka na, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Sasa katibu mtendaji, tuko tayari kwa linalofuata.
Kiasi hiki tunaamini kitasaidia wachezaji wetu ili kufanya vizuri katika mashindano haya ya CHAN ambayo itakuwa ni historia ya kipekee kwa nchi yetu, kama ambavyo kauli mbiu inavyosema, linabaki nyumbani. Basi vijana wahamasike na wabakize kweli kombe hili nyumbani kama kauli mbiu inavyosema. Ndugu Katibu Mkuu, kwa hiyo jumla ya mchango wetu sisi kama benki ya NMB itakuwa jumla ni shilingi Milioni 30. Na pesa hiyo sisi ni bankers, hatujaja na hela cash hapa, tumekuja na dummy check, tutaikabidhi muda sio mrefu. Na benki ya NMB, labda niendelee pia kusema itaendelea kushirikiana na wizara, Baraza la Michezo la Taifa kwa dada yangu hapa, na shirikisho la soka nchini ili kuhakikisha Taifa Stars inaendelea kufanya vyema, lakini pia mchezo wa mpira wa miguu unazidi kukua na kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi kwenye kipindi hiki na wakati mwingine ujao. Ndugu Katibu Mkuu, mbali na kuwa benki ya NMB ni taasisi ya fedha, moja ya nguzo yetu muhimu ni ufanyaji kazi wetu bora, na ufanyaji kazi wetu bora ni ustawi wa jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapokuwa na jamii ambayo imestawi, tunaamini sisi pia kama taasisi ya fedha tunaweza kutoa huduma vizuri kwenye jamii ambayo ipo vizuri zaidi. Na mpira wa miguu umekuwa moja kati ya chachu kubwa sana ya ustawi wa jamii yetu, na hivyo sisi tumeona ni vyema tukashirikiana kuunga mkono michezo kupitia vijana wetu wa Taifa Stars. Ndugu Katibu Mkuu, mwisho kabisa niwapongeze tena wachezaji wa Taifa Stars, viongozi wote wakiongozwa na Waziri wa Michezo, Katibu Mkuu Wizara, Baraza la Michezo la Taifa, Shirika la Michezo Tanzania kwa maana TFF, bila kuwasahau CAF walioleta mashindano haya kufanyika hapa nchini. Na sisi kama benki ya NMB tupo tayari kutoa ushirikiano wakati wote, na tutaendelea kushirikiana katika michezo mbalimbali kila tutakapoona inafaa, kwa sababu michezo kama nilivyosema inaimarisha afya, inaleta ustawi wa jamii, na sisi ni sehemu ya jamii. Tumeona tuchangie na tutaendelea kuwa pamoja na wadau wa michezo nchini. Baada ya kusema haya, niseme tena asante sana na tuko pamoja.